Aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana ameweza kupenda sana jinsi ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu alikuwa anacheza ile Fresh Challenge.
Okay. Inaonekana pia ni ngoma yake pendwa sana.
Yeah.
Ni ngoma yake pendwa kwenye EP ya Mondi.
Kwa sababu alafu Aisha onekana anaicheza si mara moja.
Nani?
Huyu Kajala alicheza siku moja alikuwa kwenye gari, anaicheza fresh na nini, so anavyoonekana anaipenda sana.
Kajala. Okay. Ngoma yake pendwa, anaielewa sana na anatamani irudiwe tena mara mbili mbili. Ukiwa mpaka tu mtu akamwambia kwamba jamani, naombeni muirudie. Yani anafurahia yani alipoona Zuchu na Mondi wanacheza, sema ah, jamani jamani jamani, anavutiwa sana. Kajala Masanja. Mama wa watu siku hizi hana makuu, na alisema kwamba mwaka huu anatamani aishi maisha ambayo mwaka jana aliishi kwa shida, kwa kusemwa, kutukanwa, kudhalilishwa. Kwa sababu kwamba naomba mwaka huu kidogo niweze kuishi tofauti na mwaka uliopita. And of course naona mpaka sasa hivi mwezi umefika mwezi wa tatu naelekea wa nne, yuko fresh, hajapata kitu kibaya cha kumshake akashake akatikisika kama ilivyotikisika mwaka jana.
Yeah, of course. Naona mtoto wake yuko masomoni kule, yale maneno ambayo alikuwa anamsema mabaya mabaya sasa hivi hawasemi tena eh.
Sasa haongei tena yani. Paula yuko zake huko masomoni.
Aliyekuwa anataka kupoteza watu ni Mange Kimambi, kusema eti Paula yuko danga, nitakuja niwapostie.
Okay, yuko kule kwenye ya na video si ndio hapo ushahidi.
Yuko kwenye madangulo.
Kwa maana yake unakuta alipewa taarifa na mtu kwamba tunashinda naye, trust me. Sasa mimi Mange nikuongope. Yaani huyu hasomi wala nini, tupo naye huku.
Akaja na habari juu.
Akaja sasa Mange akapita nayo. Sasa akamwambia tuma ushahidi.
Watu wanasema kwamba tuma ushahidi.
Ushahidi hauonekani mpaka kesho. Hatari sana dada wa taifa.
Haya bwana. Jamani, kuna video hapa ambayo Diamond na Zuchu wameweza kuiposti na Kajala Masanja akawa amevutiwa nayo sana. Hebu tuiangalie hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Kajala Masanja akaja akasema, naomba mrudie Diamond, naomba mrudie mfanye sehemu ya Miluzi, my favorite song, akaweka emoji ya fire.
Fikiri kwamba mcheze sehemu ile ya miluzi. Hapo mmeshapacheza. Sasa nataka tena ka kipande kingine jamani.
Kale kamruzi.
Kale ka miluzi kale ndo napelewa sana. Kwa hiyo inaonekana pia ni ngoma ambayo akiwa hata gym anaisikiliza fresh, fresh. Kajala Masanja mara chache sana kumwona anajitokeza na comment sehemu. Inaonekana wimbo umemgusa sana.
Huu wimbo anaupenda.
Anaupenda sana. Yaani unaona mpaka mtu anakuja kutia neno basi anaelewa. Lakini mbona Kajala pia huwa simuoni kwenye ma events ya Mondi mingi kama ya juzi kati hapa nini, Kajala Mabandi Ndindi sikumuona, hii hapa pia sijamuona, listening party ya ni launching party sijamuona Kajala. Au yeye hapendi shobo kujishobokesha.
Mbona kwa Monde alikuwa kwa Konde alikuwa anaenda.
Si ndo hapo sasa hizi sipendi, eti hizi sioni, yani simuoni anaenda. Sasa kwa Konde pale alikuwa ni mpenzi wake. Sasa atamwachaje nyumbani?
Lazima aende naye.
Wewe unamwacha mke wako bado kabisa wa moto hivi. Una mpenzi wako unamwachaje nyumbani kwa mfano? Kwa hiyo lazima kidogo uishi naye sehemu yote, matukio tofauti tofauti unafanya kutokea.
Huyu hapa Kajala Masanja baada ya kusema hivyo anajiita official Najma, akaja akamwambia we naye si ukaangalia kwa Konde Boy.
Ushaga achana nao, hana time naye kabisa, nishasahau. Yaani unasahau tu kwamba huyu hata kama tushatulikana naye tulispend tufanya nini. Unajua vitendo vinasahaulikaga, ila tu isipokuwa kama ingetoka na mimba au mtoto ndo kidogo hapo ingebaki ni kumbukumbu, lakini kama nishatembea na HARMONIZE zinasahaulikaga sana, yani unasahau kabisa kama ushakutana na huyu jamaa. Kama si nini si hapa, unasahau kabisa.
Kwa sababu kwamba for real hata mimi napenda sana hapa kwenye Miluzi. Kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba Yuda kama Yuda Kajala Masanja.
Msaliti.
Kwa nani tena?
Msaliti kutoka Konde Gang akaja Wasafi sasa hivi.
Kwanza tu alipotokaga pale, ila sasa hivi nani alitembea na kiki. Alipoachanaga na HARMONIZE muda si mrefu kaja ukasikia tena Jamali huyu hapa hivi.
Mara wanamata anatoka na Jamali mara nini ile kwa ni kipindi kile.
Kumbe ni kipindi bwana cha nani yake. Huyu hapa mwingine akaja akasema Kajala nakupenda sana we dada. Kwa sababu kwamba shangazi yake HARMONIZE upo. Jamani umepotea sana lakini wahuni tumekumisi mno.
Yeah, kipenzi cha watu. Hana maneno dada.
Kwa sababu kwamba Kajala asante. Huyu mwingine anasema kwamba Kajala tulia wewe mama, mwanao na Rayvanny penzi limefikia wapi?
Limekwisha. Mnasemaje? Bado lipo lile. Sema tu ndio hivyo. Sipo mbali yule. Afu yule yuko huku. Alafu aweza akapost mapicha ya TBT mara kwa mara, si nini nini, mi. Labda hata kama tamisi wanakuwa wanaongea wenyewe kule. Wanatumiana ma message WhatsApp, wanafanya na chat, lakini hawezi aka
Na unaweza ukakuta, kwani kila kitu lazima watu wafanye. Unaweza ukakuta yani hata Rayvanny aga anaenda Takei.
Takei. Na stand ya, labda shaenda lakini asilimia chache sana. Labda shaenda lakini hivyo wasionekane kabisa wote pamoja. Yaani wasiposti kabisa kama kaonekana wako pamoja kabisa. Unajua ni mastaa tofauti na sisi ndugu yangu.
Kwamba haina haja ya kuonesha watu.
Sisi ndo tunaweza yani ambao tuna watu ambao huko chini unaweza kwenda sehemu hata mnaina, lakini hawa wasanii lazima kidogo yani kwanza kama ni mpenzi wako, kama mfano Paula atakuwa proud kwamba amekuja kunitembelea huku nini mapicha picha kama yote.
Huyo mwingine anasema kwamba shangazi shikamoo au basi. Anasema kwamba Kajala bibi yake Konde Boy. Naona bwana sasa hivi umeanza kujipendekeza huku.
Ajipendekezeni familia yake hii. Alikuwepo kabla, kwa sababu kuna picha za kitambo sana Mondi yuko na Kajala hivyo. Yani unajua Mondi karibia mastaa wengi wa kike wa kibongobongo ni washikaji, ni wana, ni wengi wengi wengi. Kwa sababu Kajala ni rafiki yake na Wema. Na Wema alikuwa mpenzi wake na Mondi. Kwa maana yake Mondi alikuwa anafahamiana na Kajala kitambo sana. Toka miaka na miaka hiyo. Kwa hiyo hao wote Bongo Movie hao wengi Mondi ni wana.
Mwingine anasema kwamba Kajala mimi pia nakupenda sana. Mwingine anasema kwamba Kajala kwani na wewe huwezi fanya na Harmonize? Ukacheza fresh.
Mkacheza fresh, mkacheza hata Omoyo.
Hivi vipi kitokea sasa labda hata Kajala na Harmonize wamecheza na nani? Harmonize na Brianna, Kajala na Harmonize haitowezekana. Brianna na Harmonize wakacheza hiyo fresh. Diamond ataipost.
Ila mmoja anasema hajaiona. Yeye atakuwa ameiona lakini haiposti. Anakausha. Labda watu waposti pages zingine kuna Juma Lokole wa nani wale wakina Baba Levo ni machawa. Amekubali ngoma lakini Mondi anataka kumpa time. Ala Mondi anachezaga na akianza kwamba huyu jamaa kuna kitu anakitafuta.
Kwa sababu atapost alafu andikeje.
Huyu kuongea hivi kuna kitu anakilenga. Nifanye hivi aje alipuke tena na kingine. Kwa hiyo Mondi kidogo anatumiaga kwanza, mmoja jamaa kaniposti.
Yaani anapost hapa Mondi anajiuliza kweli kesho ataenda jukwani huyu aanze kusema mimi sina kinyongo.
Ni posti. Ngoja nimwache tu.
Lakini yeye kwenye interview zake ananiongelea vibaya.
Ananiongea vibaya. Maskini.
Lakini ngoma zake mimi nasikiliza, anacheza na mke wangu.
Nadhani jana mliona. Kwa hiyo maana yake inabidi utulie kwanza kabla hujafanya maamuzi.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.